Nitaendelea sasa. Nimesha kwambia Yohana aliona kabisa haya mabomu ya nyuklia yalipokuwa yanapaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Yohana akawa anaelezea haya mabomu ya nyuklia yanafananaje. Aliyafananisha na farasi walio, tunasema nini kwa Kiswahili? Kwa Kiingereza tunasema breastplate. Lakini alipokuwa anaelezea kwenye mstari wa 17 alikuwa anaingia kwenye jinsi zile stage ambapo bomu la nyuklia linapitia mpaka linakuja kuanguka chini. Kwa hiyo hapa ndio uelewe kwamba manabii walikuwa sio watu wa kuchezea. Kwa hiyo naenda kuelezea hao farasi. Hivyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu, nao walikaa juu yao wanadirii kifuani. Kwa hiyo unapoenda kuangalia kile kichwa cha nyuklia, unapoliona bomu la nyuklia, kile kichwa cha nyuklia kimefunikwa na shaba. Ndio maana nakwambia hawa farasi wanadirii kifuani. Alikuwa haongelei farasi kama farasi, alikuwa anaongelea mabomu ya nyuklia. Kile kichwa cha nyuklia nimekwambia kinakuwa kimefunikwa na chuma kama shaba. Kwa nini? Kwa sababu lile bomu la nyuklia linaporushwa, linapoingia kwenye anga huwa linaenda kwa tunaita high velocity. Na ule mwendo wake unafanya linawaka moto. Kwa hiyo Yohana ndio alikuwa anakuambia, anakuelezea hii vita ya tatu ya dunia, nakwambia mpaka aliona mabomu ya nyuklia yalipokuwa yanapigwa. Watu tunapowaambia hatari ya vita ya tatu ya dunia wanacheka, lakini leo nakwambia kwamba vita ya tatu ya dunia ikitokea, mabomu ya nyuklia 1000 yakapigwa, ujue huo ndio mwisho wa teknolojia. Hautaweza tena kuingia Instagram, hautaweza tena kuingia Facebook, hautaweza tena kutumia WhatsApp, kwa sababu imeshakwambia mabomu ya nyuklia yanaharibu ule mtandao wa mawasiliano. Kwa hiyo kutakuwa hamna mawasiliano tena. Kwa hiyo hiyo ndio hatari ya vita tatu ya nyuklia kwa wale waliosoma physics. Kwa sababu Waafrika wengi hawajasoma na hawajaenda shule, na huo ndio ukweli. Elimu ndogo kama hiyo ni shida. Hata mwanasayansi aliyehusika katika kutengeneza haya mabomu ya nyuklia anakwambia kwamba vita ya tatu ya dunia itapiganwa na nyuklia, lakini baada ya hapo hakutakuwa na teknolojia tena. Kwa hiyo vitu vyote unavyoviona hivi na teknolojia vyote vitapita. Hiyo ndio Biblia inakwambia hivyo. Kwa hiyo turudi kwenye Ufunuo wa Yohana 9:17, anawaelezea hawa farasi ambao nimekwambia hawa walikuwa sio farasi, hivi ni vita vya nyuklia. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 9:17 hapa anaelezea stage zote ambazo zinatokea mpaka bomu la nyuklia linaenda kuanguka upande wa pili. Kutoka linatumwa mpaka linaingia angani, linaenda kushuka sehemu husika. Na bomu la nyuklia linapokuwa angani linapitia stage mbalimbali au hatua mbalimbali. Ile hatua ya kwanza kabla bomu la nyuklia halijaingia angani tunaita reentry. Kwa Kiingereza tunaita reentry. Na kama nilivyokuambia kwenye hii stage ambayo tunaita reentry, hiki kichwa cha nyuklia kinapokuwa kinaingia kwenye anga huwa kinaingia na mwendo kasi mkubwa kiasi kwamba ile shaba iliyotumika kuzungushia kile kichwa cha nyuklia huwa inawaka moto. Hivi ndivyo Yohana alivyoona. Tunaendelea. Nao waliokaa juu yao wanadirii kifuani kama za moto. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nakwambia, hizi dirii kifuani zinamaanisha ile shaba iliyofunika kile kichwa cha nyuklia. Na kichwa cha nyuklia kinapokuwa kwenye reentry phase, huwa kinaenda na mwendo kasi mkubwa kiasi kwamba ile shaba iliyofunika hiki kichwa cha nyuklia huwa inawaka moto.
Kwa hiyo Yohana alikuwa anaendelea kukwambia, yaani kwamba Yohana hakuona tu hii vita ya tatu ya dunia, aliona mpaka haya mabomu ya nyuklia yanavyotengenezwa kutoka hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Tunaendelea na za samawi. Unapoenda kuangalia hii kitu inaitwa samawi, kwa Kiingereza samawi tunaita janisi. Yeah. Hii janisi ni moja kati ya kitu ambacho ni tuseme ni chuma ambacho kimefikia kwenye stage kimegeuka kimekuwa moto chekundu, na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba. Na unapoongelea simba inamaanisha nimekwambia funuo huwa zinaongea kwa mafumbo. Unapoongelea simba inamaanisha simba mara nyingi ana sifa gani? Simba hana uoga. Kwa hiyo Yohana alipokuwa anaviona hivi vichwa vya nyuklia alikuwa anavielezea kadiri ya uwezo wake, kwa sababu miaka 2000 iliyopita kulikuwa hakuna hii teknolojia. Kwa hiyo alikuwa anajaribu, anajitahidi kuelezea hivi vichwa vya nyuklia vimetengenezwaje, na katika vichwa vyao hutoa moto na moshi kama kiberiti. Kwa hiyo unapoona ile nyuklia, mabomu ya nyuklia yanapopigwa, mabomu ya nyuklia yanapopigwa pale yanapotoka huwa yanaacha moshi, na inapoenda inakuwa inawaka moto. Nadhani wengi mmeona kwenye televisheni vitu kama hivyo. Kwa hiyo vita ya tatu ya dunia sio kwamba tu imetabiriwa kwenye Biblia, bali Yohana aliona mpaka jinsi haya mabomu ya nyuklia yanavyotengenezwa, na kile kichwa cha nyuklia kimewekewa nini mbele yake, na katika hatua zake kutoka kinapaa kutoka ardhini mpaka kinaingia kwenye anga huwa kinapitia hatua gani? Ndio ufunuo wa Yohana hapa anakuelezea mstari wa 17. Lakini yeye alitumia fumbo la farasi kwa sababu miaka 2000 iliyopita kulikuwa hakuna hii teknoloji ya kutengeneza mabomu ya nyuklia. Ndio maana kusoma Biblia inahitaji kidogo uwe na shule. Kusoma Biblia inahitaji kidogo uwe na shule, kwa sababu ukija kwenye kuelezea, kwa mfano tukisema mabomu ya nyuklia hapo kwenye Biblia, unatakiwa uelezee bomu la nyuklia linafanya kazi gani, linafikiaje mpaka linatengenezwa, linageuzwa kutoka kuwa madini mpaka kutengeneza haya mabomu tunaita mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo hapa tunaona kuna ole tatu. Ole wa kwanza umepita, ole wa pili na ole wa tatu. Ole wa tatu nimekwambia itakuwa ni vita ya tatu ya nyuklia ambayo itapiganwa pale Middle East. Ndio maana maandiko yamekwambia hawa malaika ambao watafunguliwa, malaika wanne wapo katika mto Ufreti. Mto Ufreti uko wapi? Uko Middle East. Ndio hilo hilo nikaenda nikakwambia hilo ndio bonde la Yehoshafati. Kwa Kiingereza, kwa Kiebrania Yehoshafati inamaanisha nini? Yehoshafati inamaanisha Mungu anahukumu. Kwa hiyo Biblia inapokuambia Mungu atayaita mataifa, sehemu inaitwa bonde la Yehoshafati. Bonde la Yehoshafati linamaanisha tu hukumu. Kwa hiyo sio tu vita ya tatu ya nyuklia ipo kwenye Biblia, bali mpaka manabii wamekuelezea mpaka teknolojia hii ya kutengeneza mabomu ya nyuklia jinsi inavyoanza mpaka inafika mwisho, kwa sababu vita ya tatu ya nyuklia ikitokea hakuna maisha zaidi ya hapo. Teknolojia yote unayoiona hii haitakuwepo tena, hautaweza kutumia simu. Nimeweza kwambia bomu la nyuklia linapopigwa huwa inaharibu ile anga ya juu ambayo inatumika kwenye mawasiliano, na hiyo anga ikishaharibiwa hakuna tena teknolojia. Simu utakuwa unatumia kama mdoli. Wala hiyo sio Biblia, hiyo ni sayansi ya kawaida. Sayansi ya kawaida au physics inakwambia haya mabomu ya nyuklia kwenye physics tunaita atomic reaction. Unapolipua bomu la nyuklia, zile elementi zake zinaenda kukaa kwenye anga. Kwa hiyo zile elementi Zinaenda kuharibu kwenye anga linaitwa ionosphere, ambayo ndio inatumika kwa mawasiliano. Kwa hiyo hapa duniani akipigwa mabomu ya nyuklia 1000 hautaweza kutumia teknolojia. Hiyo ni physics ya kawaida. Nitaendelea mstari wa 18. Kwa hiyo manabii hawakukuambia tu kutakuwa na vita ya tatu ya dunia ambayo ni nyuklia, wamekuambia mpaka idadi ya watu ambao wataangamia kwenye hiyo vita. Nitaendelea mstari wa 18. Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo, kwa moshi huo na kwa kiberiti hicho. Kwa hiyo wataalamu wanakwambia vita ya tatu ya dunia kuna vitu kama vinne ambavyo vinakuua. Kitu cha kwanza ni ule moto. Kichwa cha nyuklia kinapofika chini kinalipuka, ule moto unakuua. Kitu cha pili moshi. Kwa mfano kama juzi wanasayansi walisema ikitokea vita ya nyuklia kati ya Russia na Marekani, ule moshi utakaa miaka 10 ndio upotee. Katika hiyo miaka 10 hakutakuwa na mvua. Kwa hiyo hiyo sio nabii tu, hiyo pia ni sayansi. Kwa hiyo vita ya tatu ya nyuklia ni hatari sana, ndio maana manabii waliiona wakaiandika. Kwa hiyo kwenye hii kuna vitu vitatu vinavyoua. Bomu la nyuklia likilipuka, moto unakuua. Kitu cha pili moshi. Kitu cha tatu pressure, kwa sababu bomu la nyuklia linatoa pressure ambayo hujawahi kuona, na hiyo ni sayansi ya kawaida. Kwa hiyo wanaosema Biblia ni uongo, Biblia ni ukweli, kwa sababu Biblia imeandika mambo ambayo hayajatokea miaka 2000 iliyopita na leo tunayaona katika ulimwengu wa kawaida wa sayansi na teknolojia. Moja kati ya hayo mambo ni hii teknolojia ya mabomu ya nyuklia.